Bwana Yesu asifiwe baba yangu nabii.
Hebu rudia tena. Hebu rudia tena.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe baba yangu nabii.
Amen.
Kwa majina naitwa Flora Jackson Masawe, ni mchanga aliyeokoka anayempenda Yesu. Ni Machame mwenye mume mmoja na watoto wawili na mwingine yuko njiani anakuja kwa jina la baba yangu nabii aliyonitamkia. Amen. Baba, mimi namshukuru Mungu sana kwa madhabahu hii.
Ndio.
Nilikuwa na changamoto ya ujauzito. Kitambo nimezaa mtoto wangu wa pili, sasa hivi ana miaka 8.
Ndio.
Nikawa kila nikijaribu kubeba ujauzito, ujauzito unaharibika au mtoto anafia tumboni.
Ndio.
Mara ya mwisho mwaka jana mwezi wa 6 mtoto alifia tumboni akiwa na miezi 6 na mwezi na wiki kama 2. Nikaenda pale Leganga, namshukuru Mungu, yule mtoto nikampush kwa njia ya kawaida. Na haya yote baba ni kwa ajili ya maombi yako. Mume wangu alitumia message nikiwa pale hospitalini kwa sababu ilifikia mahali mtoto alishindwa kutoka kabisa. Nikawa nimeandikiwa nifanyie operation. Lakini nikamwambia mume wangu, mimi naamini Mungu anaweza. Mtumie baba message, mwambie niko hapa niombee. Mume wangu akakutumia message baba. Ile kitendo nimefika saa 6:01 usiku. Nikasema baba saizi atakuwa kwenye maombi, ngoja nijiungamanishe na baba yangu. Nikaamka pale kitandani nikawa natembea kule nje ile ganga. Yaani kama ukiniona unaweza ukasema mwenda wazimu. Lakini nilikuwa nafanya maombi. Kitendo cha kurudi ndani tu baba, ile kupandisha mguu kitandani yule mtoto nikampushi na ndio ikawa salama yangu. Sikuendelea kuchoka. Daktari akaniambia unatakiwa upumzike mwaka mmoja. Nikasema sitapumzika mwaka mmoja kwa sababu niko chini ya madhabahu ya baba yangu nabii. Mwaka jana mwezi wa 12 nikawa nimebeba ujauzito baba. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu ukawa unanisumbua. Nikawa nimeandikiwa kwenda Tengeru kuonana na daktari bingwa wa wanawake. Akanifanyia kila aina ya kipimo kinachotakiwa kwenye mwili wa binadamu ili ajue ni kwa nini watoto wanafia tumboni. Akaniuliza kwamba kwenu kuna historia ya kisukari? Nikamwambia ndio, kwa wazazi wangu wote kwao wana kisukari upande wa mama, na ugonjwa unaowaua mkubwa ni kisukari. Akanipima kisukari ili ajue kwamba ni kisukari kinasababisha mtoto anafia tumboni. Lakini baba, nimepimwa magonjwa yote, namshukuru Mungu niko salama kabisa. Na wakapima njia, kwa sababu kila nikibeba ujauzito njia ya uzazi inafunguka kiasi kwamba mtoto anatoka. Wakanipima njia, wakakuta njia imefunga sawa na wanawake wengine, na mtoto yuko salama, anacheza vizuri. Namshukuru Mungu sana baba kwa hilo, na Mungu aendelee kukupa miaka mingi ili wengine tuendelee kupona.
Sifa na utukufu ni kwa
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Sifa na utukufu ni kwa Bwana. Pigie Yesu makofi mazuri. Mungu akubariki na Mungu.
Ushuhuda wangu wa pili baba, mwaka jana nilikuja hapa na mtoto wangu. Kwa wale wanaojua watakuwa wanakumbuka hiyo huo ushuhuda. Nikakwambia kwamba mtoto wangu amemaliza darasa la 7, lakini natamani apate shule ambayo kwanza inaujua Mungu, alafu ni ina high level na low level. Baba ukamwombea mtoto, alipanda hapo madhabahuni ukamwombea. Namshukuru Mungu, yule mtoto baba amepata shule, anasoma Hebron kule kwa Askofu Eliud Misanja, yuko form 1. Na juzi ukasema watoto wenu watakuwa vichwa na wala sio mikia. Baba yake alipigiwa simu jana na mwalimu wake wa academic. Akamwambia kwamba mshukuru Mungu sana kwa sababu mtoto wako anaongoza ni namba 1 na ndio mtoto ameshika division 1 na ndiye anaongoza wenzake darasani.
Unaonaje na wakwako wakawa namba moja? Unaonaje wakwako wakawa namba moja?
Baba, pia sikuishia hapo. Nilikuja nikapiga magoti hapo juzi. Nikiwa na sadaka ile ya jicho la nabii. Nikamwambia baba, naomba uombee ujauzito wangu. Hukuniambia kitu. Ukaniambia tu nenda, imekuwa. Lakini kupitia yale maombi ya ujauzito nilikuwa naomba pia kuhusu watoto wangu. Kwamba ile shule ni 1,600,000 kwa mwaka. Ukiangalia uwezo wa baba yake na kazi ambayo anayo, ile pesa ni nyingi, kwa sababu bado tunaishi kwenye nyumba ya kupanga na majukumu aliyokuwa nayo, kwa sababu baba yake mzazi alifariki siku nyingi. Kwa hiyo anategemewa kwao, ni mtoto ambaye anategemewa kwa mume wangu. Nikamwambia Mungu, kwa sababu Nimeenda kwenye ile madhabahu ya baba yangu Nabii Rabieli. Naomba ukaninyanyulie mfadhili kwa kumsomesha mtoto wangu mpaka aseme sitaki tena shule. Baba, namshukuru Mungu. Mungu alininyanyulia mtu akanikutanisha na askofu. Askofu akanitafutia mfadhili kutoka Marekani. Hivi ninavyokuambia baba, mtoto wangu ameambiwa atasoma form 1 mpaka form 6 bure bila kulipa kitu chochote. Namshukuru Mungu sana baba. Sina la kusema, ila nasema tu Mungu wa hii madhabahu jamani anatenda. Ukiamini lile ambalo nabii anakuambia linaenda kutendeka. Baba, nitakuja kutoa sadaka ya shukrani huyo mtoto atakaporudi nyumbani ili niweze kukutanisha na madhabahu yako. Baba, ninakushukuru sana na naomba uendelee kuniombea. Kuna jambo ambalo liko mbele yangu la mdogo wangu ambaye anatakiwa abariki ndoa yake mwezi wa 6 tarehe 22. Na mama yangu nilikwambia ni mlemavu, alizaliwa akiwa mzima, lakini kwa sababu ya kisukari amekatwa miguu yote. Na mimi ni mtoto wa kwanza kwetu. Kwa hiyo ninategemea baba, naamini ile jambo litaenda kufanikishwa kwa kiasi kubwa sana na kwa ushindi mkubwa. Naamini Mungu ataenda kunyanyua watu.
Hakuna atakayezuia.
Amina baba, nashukuru sana.
Mungu akubariki na Mungu aendelee kutunza muujiza wako. Amen. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Happiness Eliza, natokea mjini. Mimi na shuhuda tatu.
Ndio.
Ushuhuda wa kwanza, mimi nililazwa hospitalini.
Ndio.
Nililazwa Leganga, nikalazwa ICU. Nikatundikiwa chupa 20 ya maji pamoja na zile ndogo ndogo. Kesho yake wakashindwa, wakapeleka na ambulance Tengeru. Walipopeleka Tengeru, mwanangu akampigia nabii. Nabii kwanza nikalazwa tena ICU huko Tengeru. Mwanangu akampigia nabii. Alipompigia nabii, nabii akamtuma mama na baba. Wakanipaka vile vifaa vya kiroho. Kwa kweli nilikuwa sina nguvu yoyote na nilikuwa nimebadilika, yani naona kama nakufa. Kwa sababu nilikuwa nikifunga macho namuona mamangu ananisikitikia, nikawa nasema mbona mamangu ananisikitikia na amekufa. Nikawa nimetulia, lakini siwezi kuongea. Baada ya kupakwa hivyo vifaa vya kiroho, sura yangu ikawa imebadilika na nabii akawa ameniombea. Aliponiombea nikashuka chini nikaenda kukojoa mwenyewe, maana nilikuwa najikojolea.
Ongeza tena makofi mazuri. Daktari anatibu, lakini Yesu anafanyaje?
Naomba kuwa madhabahu hii inaponya, inasaidia kwa kila jambo. Watu wanavyosema wanavyomsema nabii vibaya, waendelee tu kumsema vibaya, lakini mimi najua nabii wa hapa ni kila kitu. Kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa na sukari, aliniombea nilipona. Lakini nilisafiri huko nilikoenda hamna huduma yote ya maombi wala nikawa kama nimefungwa. Nikata nilipokuja huku nyumbani hata huku nikawa sipakumbuki tena kuja. Nikawa binti yangu ananiambia mama nenda maombi. Kila siku namwambia nenda, lakini uchumi ukawa umefungwa.
Hebu kamata kidogo. Jana niliwaambia shetani ni mjinga sana. Akishajua mahali ambapo unapatia suluhu ya maisha yako, usipoangalia au kusimama vizuri, anaweza kukupeleka mbali na lile eneo. Umenielewa vizuri? Hakuna mtu yoyote ambaye ni msaada kwa mwingine ambaye adui hupenda. Na ndio maana huwa nawaambia siku zote usikubali kitu kinachoitwa kikwazo, kwa sababu anayeumwa na anayeuguza, anayejua anaumwa ni anayeumwa, sio anayeuguza. Na kitu unaelewa? Hapa amechukuliwa, hapa amesafiri, akatengwa na huduma. Umeelewa hicho kitu? Akatengwa na nini? Amekuja kurudi nyumbani, akasahaulishwa kule huko. Aliposahaulishwa ndio huyo akaenda kulazwa ICU. Kuna kitu unaelewa? Kuna kitu unaelewa? Akasahau kabisa.
Basi ndugu zangu wako wananiambia, huyo Yesu wako unamwabudu kila siku unaenda huko unapoteza muda. Mbona sasa tena umeumwa? Nikamwambia nitaendelea kumuomba. Na nimepona kupitia huyo huyo nabii.
Sina. Nakosa hela hivyo hivyo, lakini siku ambayo hamna maombi tuna hela. Siku ambayo kuna maombi hela haionekani, afu sijui hata zinaenda wapi. Unakuta nimeshika laki, 200,000, lakini siku ya maombi sina hata 100. Kaka hivyo hivyo, baada ya saa nilivyolazwa hospitalini, ile siku ulioniombea na ufahamu ukaja kwamba natakiwa niende kwenye maombi. Ile siku nilikuja kwamba nitakuja, nikawa nimeshindwa, nikawa nimekosa nguvu. Nikasikia kongamano kwenye redio, nikawa natamani kwenda, nikawa namwambia Mungu ninaomba nauli, Mungu ninaomba nauli. Nikawa napata hela bila kujua nazipataje. Ndio nimehudhuria mpaka leo. Jana ile umetuambia tuandike maadui na wachawi. Nikawa niko sebuleni na waandika. Ile saa nimemaliza nataka kwenda kulala. Kwenye mlango hivyo wa jikoni, kwa yuko mjusi amenyanyua mkia. Lakini mkia wake umekatwa. Ile yani ameniwekea, yani ananiwekea kichwa. Ile nataka kupita, nataka kunirukia. Nikajua huyu ni adui wa kwanza. Nikaenda nikamwita kaka mmoja ambaye ameokoka. Tukaja tukamwaga chumvi, lakini wakati tumefungua mlango akakimbilia chini ya meza jikoni. Hatukumuona tena, tukamwaga chumvi, tukamwaga damu ya Yesu. Sikumuona tena. Ushuhuda wa tatu. Tulipotoka huku, miguu yangu ilikuwa imelegea kabisa.
Maandamano.
Watoto waliniacha. Mimi nikawa nyuma, wakawa wadada wawili nyuma nao. Nikawa napata nguvu kwa sababu hao wadada wako nyuma, akasema nikianguka wataniokota. Nikawa nawasema shindwa kwa jina la Yesu. Shetani achia nguvu zangu. Yaani nikawa nashindwa kabisa kutembea. Lakini nilifika hapa nikapata nguvu ya ajabu. Ndio maana saa zile uliniona nacheza haswa, miguu yangu iliachia. Na pia nilikuwa sioni, macho nilikuwa nikiangalia tunaona kama ni wafu kwenye macho. Lakini sasa hivi nawaona mpaka mwisho.
Nilikwambia miujiza utatendeka kwenye maandamano.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Na niliahidi kuwa nitamtumikia Mungu. Naomba uniombee uchumi wangu niendelee kumtumikia Mungu mahali hapa.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu, na pia nabii wangu Mungu akubariki, aendelee kukuweka maisha marefu.
Amen. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Regina Stefano. Shuhuda zangu ni mbili.
Ndio.
Na shuhuda zangu ni ndani ya kongamano hili.
Ndio.
Nilikuja hapa Jumanne. Changamoto yangu ilikuwa ni ya madeni. Nilikuwa nadaiwa ada, nadaiwa kodi na madeni mengine. Lakini nilipofika hapa nikamwambia Mungu, naomba ukutane na mahitaji ya watoto wangu na mahitaji yangu. Nikaendelea kuja Jumanne hiyo, Jumatano, Alhamisi. Ijumaa jana, nashukuru Mungu nilipata hizo hela ya kulipa kodi na ada na kulipa madeni mengine. Nashukuru Mungu sana.
Nilikwambia nyota ikiachiliwa kila kitu cha kwako kimeachiliwa.
Shuhuda ya pili pia nilikuwa nasumbuliwa na kifua kama miezi miwili. Natumia dawa lakini sisikii kama inafanya kazi hiyo dawa. Alafu mbaya zaidi ilikuwa nikifika mbele za watu ndio kinaanza. Au unaongea na mtu kitu cha muhimu cha maana ndio kinaanza. Lakini nilipokuja hapa nimepaka mafuta kwenye kifua. Nilipoenda nyumbani kama kumeachia, maana nilikuwa kimenikaba sana hapa. Kuna saa sauti inapotea, kuna saa inarudi. Kwa hiyo aliponipaka mafuta nilipoenda nyumbani nikatumia na yale maji. Asubuhi nikaamka niko sawa. Mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Rudisha Bwana Yesu.
Mungu akubariki na Mungu aendelee kutunza nguvu zako. Karibu.